Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza kunionesha siku ya leo na kunifikisha saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu amekuwezesha tena kukuonesha siku ya leo au kufikisha saa hii ungali hai. Maana ni kwa neema tu tuweze kufikia wakati huyu tungali hai mimi na wewe, kwa kuwa tumepata taarifa katika siku muda mwingine ambao umepita, hainawezekana na umepewa taarifa kupitia njia ya mtandao au umejionea kwa macho. Warafiki, ndugu, wafanyakazi wenzetu, wajirani wema na wengine wajipoteza maisha wakibadilisha majina na kuitwa marehemu. Lakini swali narudia tena, mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii? Tulikuwa bora zaidi? Ni kwa sababu tuliwazidi wengine? Ni kwa sababu wale ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu walikuwa wametenda uovu kutuzidi? Jibu itakuwa hapana, ila ni kwa neema, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Mungu maana ana makusudi na mimi, ana makusudi na wewe. Wakati muda wako bado hujamalizika, kuna jambo anahitaji utenda pamoja na wewe. Inawezekana anahitaji wanze ubadilike, inawezekana anahitaji wanze mtumikie. Mungu ana makusudi, na ndio maana mtoto wa Mungu nakualika kwa moyo mnyenyekevu, tuungane tuende tumwambie Mungu asante kwa tuweze ambaye kwa muda huyu ambaye ametuongezea hapa ugeneni. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tulitukuze jina lako, maana tuseme kwamba hakuna Mungu mwingine hajawahi kuwepo kabla ya wewe. Hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo. Hakuna Mungu mwingine ambao yupo ila ni wewe peke yako Mungu. Unatukuka katikati ya maserafi na makerubi. Tunalitukuza jina lako. Tunaungana siku ya leo ili tuweze kulitukuza na kulihimidi. Tukubalie tuseme asante, maana tumekulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako Bwana. Hatukuwa bora kuwazidi ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba tulikuwa tungetumia ujanja, sio kwamba ni fedha tungeweza kutumia, sio kwamba ni cheo tungeweza kutumia, ila ni kwa neema tu, ila ni kwa upendo wako Bwana. Una makusudi nasi siku ya leo au muda ambao tunabakiza kuishi hapa ugeneni, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni Adonai, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Shalome, wewe peke yako unatosha Baba yetu. Wacha tulitukuze jina lako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana wakati tunabakiza kuishi hapa ugeneni, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Tunaleta nia zetu, mioyo yetu mbele zako, maana hatuwezi kujificha, ila ninakuja mbele zako Bwana. Mimi binafsi naomba, ninauleta moyo wangu mbele zako. Unanifahamu vema, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, mawazo yangu, fikiria zangu, msemo wangu na kunyamanza kwangu. Bwana, unanijua, unafahamu huduma uliyoweka ndani yangu, unafahamu kuwajibika kwangu. Tazama kama nimetenda vema. Angalia mahala ambapo Bwana nimeukosea au sikuweza kuwajibika kama unavyotaka, na hata ninakanyagaliza ambaye imekuwa Sodoma na Gomora.
Inatoa harufu ya dhambi. Yesu, naomba nifue, nifue kwa damu yako ya thamani. Ninahitaji damu yako Bwana Yesu. Naomba moyo wangu kaufue kama mfuaji anavyofua nguo. Nifinyange sifikie hata siafa, siniko chochote. Ninaitamani damu yako Bwana Yesu. Ni yule mchafu mbele zako, kwa wewe ni mtakatifu, maana siweze kuja mbele zako bila kuwa na moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Naomba nioshe, thibitisha moyo wako ndani ya moyo wangu, unifanye kuwa huru na unijaze uwepo wako Bwana, unireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, ukisha niosha na kunitakasa. Asante Bwana Yesu, ninatukuza damu yako, ninaisifu damu yako Bwana ya utakaso, ninaiamini damu yako Bwana Yesu. Asante kwa kuniosha na kunitakasa, ili shetani nikuje mbele zako bila lawama. Shetani asipate hata neno lolote ya kunishitaki, ila nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Ndiyo maana Bwana Yesu, nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninabakiza hapa ugeneni, wakati ninabakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, ninakusihi usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika kanuni yako, nifundishe njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu ambaye siku ya leo ameamuru, amesikia ujumbe wako, maana leo anaamuru na kusema kwamba anatamani usogelea kiti cha rehema, kufanya toba na msamaha. Amelemewa kabisa, amekosa amani. Amekumbuka neno lake nasema, njoni nyinyi nyote mnaolemewa, nitawarehemu, nitawapumzisha. Naye amesikia Bwana, na ndio maana siku ya leo anaamuru kufanya toba na msamaha, maana amekosa amani, hawezi karara, hawezi kafanya hata kazi vizuri. Mawazo anaendelea kuja mbele zake, ile uovu anaendelea kuuona, anaenda kunokandamana naye akikuwa ofisini, mahali popote napokuwa, akiwa na kura, akiwa nara, anaona tena ule uovu, anaona unaandamana naye, anaotazama, amekosa amani moyoni. Bwana wewe wenye amani, leo amekubali kusema ninakuja kwako, anakuja kwako wewe ambao ni sadaka iondoayo dhambi, iondoayo uovu. Bwana, ukondoe moyo ambao ulikuwa kama jiwe, moyo wa uasi ukaubadilishe Bwana Yesu, ukaweke moyo mpya, panda moyo mpya ndani yake, thibitisha moyo mpya ndani yake, akuwe kiumbe kipya, akuwe kiumbe kipya, na ukalifute jina lake katika kitabu cha maangamizi, kitabu cha hukumu, kitabu cha mauti, ukaliweke katika kitabu chako cha uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, nawe kiumbe kipya, fungua milango ya mahitaji yake. Asante Jehova Jire. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako siku ya leo, muda huu, sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa, nijaze hekima yako, niongoze kama unavyotaka, nyonyozea midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Bwana, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, lakini ukaendeleshe na huduma yako. Nileweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze maarifa yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, nijaze bila kipimo. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki cha maombi, akuwe mratibu wa msikilizaji wangu. Asante Roho Mtakatifu, achilia mwangaza na wingu vikafunike mahali hapa, malaika wako wazunguruke mahali hapa na mahali palipo msikilizaji wangu. Nafungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo tunaendelea kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Tunaendelea kujifunza juu ya wewe Roho Mtakatifu, ili aweze kuelewa kwa wale ambao wako tayari katika siku hizi 9 ambao tunaendelea kusubiria Bwana, tunaposubiria ahadi yako Bwana Yesu. Na ndio maana ninaomba fungua moyo wa msikilizaji wangu ambaye muda na saa hii ana kiu ya kusikia ujumbe wako, ana kiu ya kusikia neno lako, ili kaweze kuzaa matunda ndani yake, iweze kubadilisha maisha yake. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana Bwana Yesu, wewe ukiwa mahali hapa, shetani anakimbia. Na ndio maana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninafunga mbinu zote za ule mwovu shetani na ujanja wote angetumia Ibilisi. Ukasikia muda na saa hii hauna nafasi ya kuweza kuzuru kipindi cha maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu. Risika rabaka risika rimakarabasa kurobokonda rabaka rabaka risika rabaka. Ninafunga na kuteketeza, maana hauna nafasi. Yesu akiwa mahali hapa, we unakimbia. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi mtoto wa Mungu, kama kawaida ya siku ya leo, basi nichukue nafasi ya kuweza kukushukuru wewe unaojitoa kwenda kutuombea, unaombea huduma hii, maana kila mara ninaukumbusha kwamba mimi siwezi bila maombi yenu. Tunahitaji maombi yenu ili Mwenyezi Mungu aende kutujaza Roho Mtakatifu bila kipimo, aende kutuletea maneno, aende kutuletea ufunuo wa maandiko matakatifu, maana bila maombi yenu hatuwezi. Na shetani ni pumbafu, na inajua hawezi kupenda huduma kama hii, hawezi kupenda huduma kama hizi, na ndio maana tafutafuta usiku na mchana. Lakini kwa maombi yako mtoto wa Mungu, inawezekana unanifahamu, inawezekana unifahamu. Unapokea ujumbe upitia kwa njia ya YouTube, au umetumiwa na rafiki, au umerushiwa na wengine, lakini nataka nikwambie, au umeuona kwenye Facebook, lakini ninakuomba, ninakusihi, ninaomba maombi yako, ninaomba ende kuniombea, ende kusema Mungu mujaze, ende kumuongoza mtumishi wako John Chibantu, endelea kuniombea, endelea kuniinua mbele za Mwenyezi Mungu ili kazi ya Bwana iendelee kusonga mbele. Waombee watumishi wa Mungu wote wanaojitoa kwa ajili ya habari njema. Endelea kuwaombea. Ombea wote tunaotena, tunaotumikana, tunaosaidiana kwa ajili ya kuisambaza habari njema, ili Mwenyezi Mungu aende kutujaza, aendelee kutuongoza na kutujalia Roho wake bila kipimo, ili aendelee kuongezeka nasi tuendelee kupungua, aendelee kuongezeka, aendelee kuinuliwa nasi tuendelee kushuka. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, lakini usisahau kwamba na sisi tunakuombea, na mimi ninakuombea, tunakuombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya, Mungu akupe maisha marefu, Mungu aendelee kukujalia neema, akupe neema tena ya kumaliza vema, akupe mwisho mwema, akupe kuurithi ufalme wake wa mbinguni, akuwezeshe kushinda ili uweze kuvikwa ile siku ya mwisho, uvikwe taji ya ushindi. Haleluya. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, unaendelea kutuombea. Nisiposahau tena wale wanaotunga mkono, tunapendelea kuitangaza habari njema, tunapeleka katika mataifa mengine. Wewe ambao unajitoa, wewe ambao unasikia, basi ninasema Mwenyezi Mungu aende kukubariki. Ila kila mara ninasema kwamba ukihitaji kuniunga mkono, kunisaidia mimi, tenga muda kwanza, enda kuomba, maana uweze kuelewa na kutambua. Ukielewa unalolifanya ndio muhimu, ili usije ukasaidia saidia tu bila kuelewa unachokifanya na baadaye ikakuwa bure mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini omba, shirikisha Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema tunahitaji Roho wa Mungu, maana ukiwa na Roho Mtakatifu utaelewa unalolifanya, utaelewa maana ya kuunga mkono Injili, utavielewa. Lakini kabla hujaelewa, ni bora uache kunisaidia mimi. Ni bora uache kunisaidia. Ninataka uelewe kazi unayoifanya, kama ni na wewe kazi unayoifanya kama ni kazi ya mhubiri, ni kazi ya uinjilisti, kwa kuunga mkono tu, Hauwezi ukaelewa bila Roho Mtakatifu. Na ndio maana ninasema kwamba ninaombea wale wote ambao tena wanaendelea kutunga mkono, wanatunga mkono, tunaandamana, tunasaidiana ili habari njema iendelee kusonga mbele. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu aendelee kulinda, Mungu akupe afya, Mungu alinde, akubariki, abariki uzao wa tumbo lako, abariki unapotoka, abariki na kazi ya mikono yako, akuwezeshe tena wakati unapofanya kazi, akuongezee zaidi na zaidi kama ye mwenyewe atakavyo. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, katika siku ya leo tunaendelea tena na habari ya Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kwa wale walio kwenye magrupe ambaye alitangulia alisimamia neno la Mungu kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 2, mahala ambapo waliuliza wakamuuliza Paulo, je, akauliza Paulo kwamba je, mlipopokea Roho Mtakatifu, mlipokea Roho Mtakatifu mlipomwamini? Maana walipomwamini Kristo walipokea Roho Mtakatifu. Anawauliza swali, lakini wakajibu kwamba, wakamjibu la, hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Inawezekana kama mtumishi wa Mungu alivyosema, na wewe kwako ni hivyo. Inawezekana wanapokuuliza, je, ulipobatizwa, ulipomkubali Kristo, ukachukua mwamuzi wa kubatizwa, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipobatizwa? Inawezekana, sijui, lakini ulipobatizwa ukajua kama unapokea Roho Mtakatifu, ulimpokea Roho Mtakatifu? Ulipopakwa mafuta, ulipewa kiparamara, unaamini, lakini unaona ni vile vile. Inawezekana kama mtumishi wa Mungu alivyosema, inawezekana akikuuliza swali hilo unasema hata sijui, sijui, sijui huyo Roho Mtakatifu sijamuelewa, sijamtambua. Na umebatizwa, ulimwamini Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unamwamini, unaitwa Mkristo, lakini bado hujaelewa Roho Mtakatifu, haujaelewa kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema kwamba leo tunaendelea kusimamia neno, tunatembea na ile neno ambaye kutoka Mitume sura Matendo ya Mitume, tunatembea nao Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari yule wa 4, ambao Kristo anatuambia tungoje Yerusalemu ile zawadi. Haleluya! Na neno la leo itapotusaidia tena inatoka katika Injili takatifu ya Yohani sura hii ya 14, ninasoma mstari wa 25 hadi mstari wa 26. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nimewaambieni mambo haya nikiwa bado pamoja nanyi, lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamutuma kwa jina langu atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kutusaidia. Ikiwa jana tulisherekea sikukuu kubwa, sikukuu ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, na haya alikuwa anayasema kabla hajapaa hajarudia kwa Baba yake, kabla hajarudia. Na ndio maana siku ya leo tunajifunza tukiunganisha ujumbe huyu mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, ambaye kwa wale walio kwenye grupe walioupokea, anaosema akiuliza kwamba je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Lakini wakajibu la, hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu. Inawezekana siku ya leo tuuliziane kwa Wakristo, tunapoitwa Wakristo, uulize, je, ulipokea Roho Mtakatifu? Na tena amebatizwa, na tena amepata iparamara, lakini atakosa jibu, Atakosa jibu. Ni kwa sababu gani anakosa jibu? Maana yule Roho Mtakatifu, maana zile karama ambazo amezipokea wakati wa masakramentu, wakati anaopokea masakramentu zimelala, hazifanye kazi tena. Na ndio maana nitosema kama siku ya juzi niliposema ni lazima zikaamuke zikafanye kazi. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Tusiendee kuitwa Wakristo, lakini yule Roho ambaye amemuahidi kwa wale wote watakapomwamini asipofanya kazi ndani yetu, ulimwengu wa leo, nyakati za leo, tunahitaji Roho Mtakatifu, maana bila huyo Roho wa Mungu itakuwa vigumu katika safari ya leo, katika nyakati za leo, nyakati tunazozikaribia, nyakati tunazoziishi kwa sasa, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji uongozi, tunahitaji mabadiliko, maana huyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, kama hao waliokuwa wanauliza, hatujasikia hata kama kuna Roho Mtakatifu, akiingia ndani yako utakuwa kiumbe kipya. Ukibali kubatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utakuwa kiumbe kipya, utakuwa kiumbe kipya. Utaelewa maandiko matakatifu upya, utaelewa upya. Na ndio maana neno hili ya siku ya leo inatuambia kwamba nimewaambieni mambo haya nikiwa bado pamoja nanyi, lakini sema lakini, lakini, lakini msaidizi, anamwita msaidizi, maeneo mahali pengine anamwita mfariji, mwalimu, lakini msaidizi. Haleluya, msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye Baba tamutuma kwa jina langu. Maana tunampokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa kumwamini Kristo kama ndiyo Bwana na Mwokozi wetu. Tutampokea Roho Mtakatifu tungali tunaishi katika hali ya uzinzi, tungali tunaishi katika hali ya tamaa, tungali tunaacha kusamehe, tungali tumewafunga wengine, lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu atushukie. Tungali na uongo, mdomo wa matusi, mdomo wa kutukanana. Mtu anapokuambia unakasirika, unamjibu vibaya, unamutuka, unamtukanana. Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na ndio maana ndugu zangu, hapa ametuambia, alipowaambia akawaambia, nimesema tunatembea na neno la Mungu ambaye lipo hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ambaye aliwaambia wangojee Yerusalemu alipokuwa, maana baada ya siku 40 kama maandiko yasemavyo, alipokuwa aliwatokea kadhalika, aliendelea kuwatokea. Maana maandiko yanasema mstari wa ngapi? Wa tatu, kwa muda wa siku 40 baada ya kifo chake aliwatokea mara nyingi kwa namna ambazo zilithibitisha kabisa kwamba alikuwa hai, alikuwa hai. Na ndio maana lakini aliendelea kuwatokea na kuthibitisha kama yule ambaye wamemsulubisha msalabani, yule ambaye wamesema kwamba amekufa, yule ambaye amesema kwamba ametoweka, hata kuwepo tena, kama iko hai, alikuwa hai. Na ndio maana aliendelea kuwatokea mitume na kuwathibitishia kwamba yeye iko hai. Haleluya. Lakini neno aliwaambia kwamba musitoke hapo, ngojea Yerusalemu, ngojea ile hadi, ngojea ile zawadi, ngojea yule msaidizi, ngojea yule mfariji aje kutusaidia, aje kutufundisha. Mahali hapa nao tunaambiwa kwamba yeye atawafundisheni na kuwakumbusheni yale yote. Anasema kwamba atawafundisheni na kuwakumbusheni. Ni maandiko matakatifu, ni maandiko matakatifu. Anasema kwamba Baba atamutuma na atawafundisheni kila kitu, maana bila upungua, maana Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Inawezekana hujasoma, Haujaingia kwenye chuo kikuu, lakini huyu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakufundisha kila kitu, atakufundisha kuelewa. Hautaweza kuelewa mambo ya Mungu bila huyu Roho Mtakatifu. Hautaweza kuelewa nyakati tunazozifikia, tunazozielekea bila Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho wa Mungu, tunahitaji Roho wa Mungu alete mabadiliko kama Baba Mtakatifu Francisco alivyosema. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa na kiu. Maana nikisema kanisa, watoto wa Mungu wote ni kanisa, wanakuwa kanisa, wanajenga kanisa, maana Kristo ni mwili, kanisa yeye ni kanisa. Tunahitaji kanisa, inahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Kondo nyingi zimepotea, kondo nyingi zimezama kwa sababu ya ukosa huyo Roho Mtakatifu. Tunahitaji uamsho, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie ndani ya watoto wa Mungu. Haleluya! Maana bila Roho Mtakatifu mambo yote yatatumikwa kwa akili, kwa akili, akili ambaye tumejifunza shuleni, kwa akili, na hii haitatusaidia bila Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunaona imani inaenda kuporomoka. Ninavyotazama nchi za Europa, ninavyotembea nchi za Europa, nikiangalia kwamba wengi wanasema tumeenda kanisani miaka 20, tumekuwa kanisani. Vijana nasema miaka 10, tumekuwa kanisani miaka ngapi? Lakini hatuone mabadiliko, hatuone mabadiliko. Tunaweza kuaminije kama Mungu yupo? Tunaweza kuaminije? Tunahitaji ndugu zangu Roho Mtakatifu alete uamsho, alete uamsho, ashe moto tena ndani ya kanisa. Tunaitamani Pentekoste mpya. Tunaitamani Pentekoste ya mitume. Tunahitaji Roho Mtakatifu aje kutukumbusha maandiko matakatifu, akatuelezee tuyaelewe vizuri. Maana bila Roho Mtakatifu, wengi wanasema hiyo ni story, hayo ni maandiko kawaida. Wazungu wengi wanasema ni kama tumeandika, maana yake kwa sababu aelewe, hawajatambua. Lakini ukielewa, utakaposoma neno la Bwana, chemu chemu ya uzima, chemu chemu ya maji, tiririko ya maji itatiririka ndani ya moyo wako. Utasikia kama neno ina nguvu, ina mamlaka, ina nguvu ya kubadilisha mambo, na itabadilisha kabisa. Haleluya! Huyo Roho Mtakatifu, huo msaidizi, atawakumbusheni, atawaelezea. Maana atakumbusheni, alikuwa anaelezea kama atawakumbusha yale yote alikuwa anawafundisha. Kuna ambao walikuwa hawajaelewa, kama nilivyosema juzi, kuna ambaye hakuwaambia kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu. Maana alisema nikiwaambia hayo hamtastahili, hamtaelewa ninachowaambia. Na ndio maana siku ya leo kuna wengi hawaelewe, hawaelewe. Hata waingie katika madhehebu, uingie kanisani, ni kweli umebatizwa, ni kweli umekubali Kristu, lakini bado haujaelewa safari yako, haujaelewa unaelekea wapi, haujaelewa vizuri unatoka wapi unaelekea. Na ndio maana unaendelea kujivuruga, na ndio maana unasema naenda kanisani, lakini kwa mganga wa kienyeji naendelea, lakini uongo naendelea, uzinzi ninaendelea, kuiba naendelea, ushirikina ninaendelea, ubaguzi ninaendelea, kila kitu ninaendelea, ninaelekea kanisani tena. Tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho wa Mungu alete mabadiliko, alete mabadiliko. Ninaendelea. Unakata tamaa, umengojea mtoto, unaitwa tasa, unaamuru kwenda kwa waganga wa kienyeji. Unaamuru kusema mganga wa kienyeji atakupa mtoto kuliko kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unategemea kama mganga wa kienyeji atakusaidia kuondoa lahana ndani ya familia yako ambayo inaporomosha mimba. Haleluya. Ndio maana ninasema tunamhitaji Roho Mtakatifu aje kutufundisha, atuelekeze, atuambie kama tuna Mungu, tuna Baba anayotupenda, tuna msaada. Yeye alisema atatusaidia.
Warumi sura ya 8 mstari wa 25. Yeye ni msaidizi, anatusaidia kuomba. Usiseme sijui kuomba. Anakusaidia Roho Mtakatifu. Unahitaji huyu Roho wa Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu akuwe ndani yako, uwe kiumbe kipya. Fanya maandalizi. Kubali kufanya toba na msamaha. Kubali kwenda kufanya maandalizi. Ninajua katika ulimwenguni mzima, kama nilivyosema, Karismatiki Katolika wana makongamano. Wana makongamano, kuna makongamano ya maandalizi ya kumpokea Roho Mtakatifu kuanzia Roma. Katika sehemu zote kuna maandalizi. Fanya maandalizi. Unapoona wengine wanapokea, nawe usibakie kubakia, mbona mimi sipokee yake? Utakuwa kama wale, kama mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alivyosema. Je, mulipokea Roho Mtakatifu mulipomwamini? Mulipomwamini, mulipokubali kubatizwa, mulipokubali kupata kiparamara, mulipokubali kufunga ndoa, kupokea masakramento mbalimbali, mulipokea Roho Mtakatifu, mulipopakwa mafuta. Lakini la, hatujajua, hatujasikia kama kuna Roho Mtakatifu. Inawezekana na wewe uko katika kikundi hicho, lakini ninaomba fanya maandalizi. Ninakuombea uendelee kuomba na kufanya maandalizi. Roho Mtakatifu anunuliwe, hanunuliwe. Roho Mtakatifu hanunuliwe kama mganga mmoja ambaye alitamani kununua Roho Mtakatifu. Alitamani, ambao ni Simoni, alitamani kununulia wakina Petro anunue Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hanunuliwe, hanunuliwe. Wende ukasome Matendo ya Mitume sura ya 8 anzia mstari wa 9 uendelee kabisa hadi wa 22 na 3. Endelee uangalie habari ya Simoni alivyokuwa naona Paulo na Petro wanafanya maajabu, wanaombea watu, wanawekea mikono. Kwa kuwekea mikono watu walipokea Roho Mtakatifu, naye akatamani kufanya vile, maana kwa sababu alizoea uchawi, alizoea kufanyisha uchawi, kufanya mambo ya kushangaza, lakini aliona kwamba kuna nguvu ambayo inazidi nguvu zote, ni nguvu ya Yesu, naye ni Roho Mtakatifu. Na ndiye akaona hapa ujanja wangu sasa naenda kujulikana. Ujanja ambao nimekuwa natumia na shangaza watu unakwenda kujulikana, maana amekuja nguvu nyingine ambayo inazidi nguvu zangu, inazidi mamlaka yangu. Na ndio maana tena naye alikubali kubatizwa, lakini alikuwa bado hajaachana na ule ushirikina, uchawi. Na ndio maana alitamani, aliona jaruzi, akasema ninatamani nguvu ile ya Petro, ninatamani nguvu ya Paulo, ninatamani nguvu hiyo. Akasema niwape fedha. Petro akamwambia potelea huko. Akamwambia unadhani kama nguvu ya Mungu inanunuliwa kwa fedha? Hapo Simoni, inanunuliwa kwa fedha. Lakini Petro akamjibu, mstari wa 20, akamjibu, potelea mbali na fedha zako, kwa vile unafikiri kwamba unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Inawezekana na unaweza kufikiria hivyo, hainunuliwe. Na ndio maana ninakualika, tuna siku 9, fanya maandalizi. Roho wa Mungu ni bure, mumepokea kwa bure, karama ni za bure, kwa kufanya maandalizi, maandalizi ya moyo, maandalizi ya toba na msamaha. Mungu kama anaona kwamba anajua tunahitaji karama hizo kwa kuinua kanisa, ili kanisa ingali safari hapa duniani, kwa kusaidiana, kwa kusaidiana. Tunahitaji Roho Mtakatifu kwa kusaidiana, ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Maana sio roho unapopokea karama, na ndio maana wengi wamefanya kama ni mali zao. Roho si mali zao. Roho Mtakatifu, karama ambayo umeipokea siyo ya kwako, ni ya Mwenyezi Mungu, na ikafanye kazi kwa kuimarisha kanisa, kwa kuinua kanisa, kwa kuinua kanisa, kanisa ya Mungu ambaye ingali safarini hapa ulimwenguni. Haleluya! Na ndio maana alimwambia Huyu alifikiri kwamba yeye atapokea. Huyu Simoni alikuwa na tafakari na kufikia kwamba mimi ningepata sasa hiyo nguvu, na ndipo nitafanya uchawi wangu, na ndipo nitaweza kupata fedha zaidi, nitaenda kuwa nafanya hivyo ili watu wanipe fedha wakashangilie. Hamuna. Roho wa Mungu ni roho wa hekima, ni roho wa unyenyekevu, ni roho wa ujasiri, ni roho wa upendo bila ubaguzi. Na ndio maana nilisema, ambao akikwambia nafanyia huduma na naomba, kuna mambo naomba, au anaomba fedha, anaomba nini, hiyo sio roho ya Mungu tena. Hiyo ni roho ya mtaka vitu, hiyo ni roho ya shetani. Maana Mungu amesema, akawaambia mitume, mumepokea kwa bure, hakikisha mumetoa kwa bure. Haleluya! Maana ni Mungu peke yake ndiye anafanya kazi ndani ya yule ambaye amepokea karama ile, na amepokea kwa bure, hajatoa chochote. Ni nani anaweza kusema nimepokea Roho Mtakatifu kwa kutoa mamiliardi, kwa kutoa fedha? Ni nani? Lakini maandalizi ya moyo, kubali kuacha uovu, fagilia, kubali kuanzia leo, fagilia, fagilia moyo wako, kubali usogelea kiti cha rehema, kufanya toba na msamaha, utaona. Na siku ile mwambie Kristu, enda kumwambia niko katika kikundi cha wale ambaye wamengoja Yerusalemu, wamengoja msaidizi, wamengoja mfariji. Haya machache. Abarikiwe na Mwenyezi Mungu akusaidie kwenda kufanya maandalizi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Saidia wengine tena kwa kutuma ujumbe huu, sambaza unavyotaka ili Mwenyezi Mungu aende kuinuliwa na kutukuzwa. Tusaidiane kwa kuitangaza habari njema. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, ewe Roho mwaminifu, Roho msaidizi, mwalimu, basi ninaomba katika muda na saa hii, mupe mtoto wako aweze kuelewa ujumbe wa leo, umsaidie kufanya maandalizi mema kwa sababu ya kungojea ile zawadi ambayo tumeahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni kila kitu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine. Tuombe kwa wale, tuombe wale wote wanaofanya maandalizi. Tuwaombee wale wote ambao wako wanafanya maandalizi wakutane na Bwana, wale wako wanafanya toba na msamaha, wale wako na tafakari, wale wanakubali kufanya maandalizi katika kipindi cha ungojea siku ya Pentekoste, siku ya ujazo, ili twende kuombea. Tuombee walio katika makongamano, tuombee kanisa ambaye ingali safari na hapa ulimwenguni, ili ikinafanya maandalizi ya kumpokea Roho Mtakatifu, maana tuna kiu na Roho wa Mungu. Lakini wewe kwa ubinafsi unaweza kumwambia, niguse Bwana Yesu, ukinigusa nitakuwa salama. Hakika ukikuwa salama na utakuwa salama, utakuwa tayari ya kuweza kumpokea Roho Mtakatifu. Mwambie niguse leo, kubali, kubali, mwambie niguse. Kubali kwenda kufanya toba na msamaha. Kubali kwenda kutubu. Kubali, kubali kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu ili uwe salama, uwe kiumbe kipya na Roho Mtakatifu, na ile siku ya ujazo uweze kujazwa. Inawezekana utajazwa furaha, inawezekana unapata karama, karama ya uponyaji, karama ya kutafasiri lugha, karama ya kunena kwa lugha, karama ya kufundisha, karama ya hekima, kupata hekima, upendo na karama zingine tofauti, maana karama ni nyingi zaidi, ni nyingi, ili uweze kufanya kazi ya Bwana ukiwa ukiongozwa na yeye peke yake, akikuongoza kama vile anavyotaka. Wewe ukikubali kusema niko hapa Baba, niongoze, mimi ni chombo tu, nitumie kama chombo, lakini ukafanye huduma yako. Na tunaenda kuomba, mwambie niguse, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Tuombe.
Nitakuwa salama, Baba niguse.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa kuwa Bwana umekuwa mahali hapo ukitufundisha juu ya habari ya Roho Mtakatifu, ya msaidizi atakapokuja. Bwana Yesu utakapoweza kurudi tena kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana muda na saa hii mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia ujumbe huu na amesikitika kabisa, anahitaji umuguse, amekubali kusema Bwana Yesu, ninakuhitaji siku ya leo, nahitaji badilisha maisha yangu, maana nilikuwa nafanya maisha ya mchanganyiko, maisha ya kuchanganyiko, Ukristo wa mchanganyiko. Ni kweli nilikuwa naenda kanisani lakini sikuacha utukanana. Nilikuwa naenda kanisani lakini sikuacha uzinzi. Nilikuwa naenda kanisani sikuacha choyo, sikuacha majivuno, sikuacha kiburi, sikuacha jaruzi. Lakini leo ninakubali, naomba, nafanya toba na msamaha. Amesogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana Yesu, sinyamanze kimya, tengeneza kiumbe hicho, tengeneza mtoto wako, kubali, weke moyo mpya, moyo ambao ni moyo mkunjufu, ambao uko tayari kupokea zawadi, uko tayari kupokea zawadi zako ambazo umeziahidi, na yeye iko katika kundi, awe katika kundi ya wanaongojea Pentekoste, ili wanaongojea kujazwa, wanaongojea karama na vipaji. Asante Bwana Yesu, amekubali mtoto huyo, angamiza ile mizizi, mizizi ya usharati, mizizi ya ubaguzi, mizizi ya kula rushwa, mizizi ya ushirikina, mizizi ya uongo, mizizi ambayo imekuwa ndani yake, ilikuwa imekuwa, lakini amesikia ujumbe huu, ameamini. Sio kuamini tu, amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kujirudilia. Ni kweli amesema, nilikuwa nimebatizwa, nilikuwa naishi maisha ya Ukristo wa mchanganyiko wa kutumikia mabwana mawili, ninampenda Mungu, alikuwa anapenda, lakini anaelekea katika urefi, analewa, anajikojorea, analewa, anatapika, anajitapikia, anapotoka anatapika. Lakini leo anakubali, angamiza roho ile. Bwana ukusinyamanze kimya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninaita Yesu, roho hii ambayo imemtesa, kwa kuwa yeye mwenyewe ameamuru, amekubali kwenda kufanya toba na msamaha, ikaangamie, ukaiteketeze, maana ni neno lako. Ninasimamia neno lako. Umesema kwamba kila mmea ambao Baba wa mbinguni hajaupanda utaongolewa. Sika sika kirisa koroboko sika sika kiripokosaka rabakantarabakoto rimakatarabakantaраbokoto ta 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 ta. Ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Ninaleta watoto wako walio wako katika mudarasa, katika makongamano, wako katika maandalizi ya kumngojea Bwana. Wezeshe watumishi wako, waongoze kwa uwepo na nguvu yako ya Roho Mtakatifu, kwa kuendelea kuwasaidia wanapoendelea kufanya maandalizi. Kuna mbao muda na saa hii Bwana, weka makao mahali ambapo kuna makongamano, weka makao yako Bwana, achila ule wingu ambao umefunika wana wa Israeli, ukaweze kufunika mahali walipo, wakakuone Bwana wanapokuabudu, wanapokusifu, wanapokuinua. Mungu kashuke katika maandalizi yao ya kumngojea Roho Mtakatifu, waone wingo wako umekuwa pamoja nao. Asante Bwana Yesu. Ninafunga milango ya yule mwovu shetani, kila njia, kila mbinu ibilisi naweza kuwazuru na kwenda kuwazuru watumishi wako hao wanaongojea, walio katika hali hiyo. Bwana, ninateketeza shetani akasikie, hana mamlaka. Karabasa korobokonda rabasaka karabasa korobokomborobosaka rindarabasaka rindarabasaka rimakasa korobokonda rabasiki. Katika jina la Yesu ninafunga na kuteketeza. Achia watoto wako waende kusikia ujumbe, ujumbe ukawabadilishe, wakubali kungojea Roho Mtakatifu kwa roho na mwili. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta walio wagonjwa, wanaoteswa na magonjwa ya kansa, magonjwa sugu. Inawezekana wewe ni mmoja mumeteseka, wanaokaa magonjwa mbalimbali, Vidonda vya tumbo, inawezekana tumbo imevimba, inawezekana na vivimbe mbalimbali, lakini unaamini kama Yesu akikugusa na kuwa salama. Inua mkono wako, weka mahali panaumia, wekea huyu ambaye unamtunza. Inawezekana uko hospitalini anangoja ufanyize operation, inawezekana muda na saa atikisike, lakini ninaamini nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninaamini uwezo ulimo ndani ya Yesu. Sijui unaamini kama damu ya Yesu hata tone moja ikidondoka juu yake, ikidondoka juu ya mguu wako, ikidondoka juu ya tumbo lako, ikidondoka juu ya kichwa chako, urubavu wako, mkono wako, utakuwa salama, utakuwa salama. Yesu, ninakuita, tembea. Yesu, tembelea mtoto wako wa kiume na kike ambaye anakungojea, ameteswa na magonjwa ya kansa, ameteswa na magonjwa ya presha, ameteswa na kivimbe, ameteswa na maumivu katika mishipa, ameteswa na goti, ameteswa na rubavuni, ameteswa ndani ya tumbo, ameteswa kabisa ndani ya kichwa chake, macho yake, mikono yake, miguu yake. Usinyamanze kimya Bwana Yesu, muguse katika siku ya leo, atakuwa salama. Endelea kutembea tena, tembea katika maoti, tembea hapo hospitalini, tembea ambao wanalala Bwana, manyumbani ambao watikisike. Ninaachilia damu ya Yesu, vivimbe vinatoweka. Baba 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 saka, baba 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 saka, baba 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 saka, vivimbe vinapondeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaendelea kuponda na kuteketeza, ninaendelea kuponda na kuteketeza. Bwana, waliomeza ambavyo walivyoimeza Jehova vikatoke kabisa, agatapike ambavyo imemzuru ndani ya tumbo lake. Ninaamuru katika muda sahihi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu vinamtoka kabisa, anavitapika. Tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, na utarabakata kondorobosaka, na tumbo lake itakuwa salama, na tumbo lake itakuwa salama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Gusa mama huyo ambaye anasikia vichoma ndani ya ruwavuni, endelea kuteketeza. Ninafuta kwa damu ya Yesu ambaye anasikia vinatembea mwilini, anasikia mwili wote unawasha, mwili unawasha. Ninaachilia damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu ambayo imemwanguka ikafanya amani mbinguni, ikafanya amani duniani, ikamdondokeye, ikamdondokeye, inatagasa, inatagasa, anakuwa salama. Vifungo vinakataka, vifungo vinakatika, minyororo ya shetani inakatika, muda na sahihi inakatika. Rirabasaka rimakasaka rimakasaka riba robokondarabasaka, ninakata kwa jina la Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa wajawazito ambaye anaelekea kujifungua, ambao bado hawajajifungua. Yesu waguse, enda kuwasaidia wajifungue salama. Ninakatara mauti Bwana, ninaomchukua mama na kiumbe kilio ndani yake. Bwana Yesu, ninakusihi wawezeshe. Kuna ambao wako karibu ya mahospitalini, wawezeshe wa mama walio wajawazito, uwateteye. Tunaomba ulinzi katika jina la Yesu. Haijalisha shetani amechimba kaburi, natamka uzima, natamka uzima, maana Yesu nayageuza aliyokuwa ameandaa shetani mabaya, unatugeuzia kwa mema. Asante Bwana Yesu, asante mfariji, asante mfalme wa falme. Tembea kwa wanaoitwa watasa, gusa tumbo za watasa, gusa vizazi vya watasa katika jina la Yesu. Ninaamuru Bwana ambaye anaitwa tasa, muda na saa amegusa tumbo lake. Yesu, haujazidiwa, haujazidiwa, haijaisha amepita miaka 5, amepita miaka 10, amepita miaka 15, lakini wewe hauna muda, hauna masiku. Wewe ukitenda unatenda. Mungu auhesabiwe, Mungu auhesabiwe. Tazama mama huyo amelia kabisa, machozi anatoa. Waliokuwa nampenda walijitenga naye kwa sababu ni tasa. Yesu, naomba kamfute machozi. Yesu, naomba kamfungulie, fungua tumbo lake, gusa tumbo lake, na ukiligusa Bwana, hakika ukiligusa tumbo lake litafunguka, litafunguka. Rabasakarimakata, rabasakarimakata. Asante Bwana Yesu, enda kuwafuta machozi watoto wako Bwana, mahali popote walipo, waone upendo wako, waone Mungu huna ubaguzi. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie Bwana. Usiwasahau wanahitaji amani, Wanahitaji amani ndani ya familia zao, wanahitaji amani ndani kazini wanapotumika, wanahitaji kuolewa, kuoa, wanahitaji Bwana waliokuwa na promosha mimba. Ulisema hatakuwepo tena upromosha mimba kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, inatosha Mungu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, na yale ambayo tutayaomba unayajibu, unayajua yote, na unajua mahitaji ya watoto wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu, nikutakia kila heri, uwe na weekend njema, ubarikiwe na Bwana. Bwana akulinde, akulinde unaposafiri, unapotoka, unapoingia. Alinde kazi ya mikono yako, alinde uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana. Lakini nakukumbusha mimi na wewe tusisahau kama ni wasafiri, ni wasafiri. Tukitafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi. Tafakari, jifunze kutafakari juu, ni tafakari juu ya mwisho wangu utakuwaje? Hakika nitaogopa dhambi. Ila unasubira kuangalia unapoona unamsindikiza ndugu, rafiki au familia, ndipo nakumbuka kama kuna mauti. Na ndio maana ninaomba ukakumbuka kuna tafakari kila siku, na tusaidie kusambaza ujumbe ili watu wafunguke, watu wafanye maandalizi, tujue sisi hapa ulimwenguni ni wasafiri, ni wageni. Hapa sio hatuna makao ya kudumu, na ndipo tutatenda mema na kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Uwe na wakati mwema, uwe na weekend njema. Mungu akubariki. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Endelea kufanya maandalizi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Amen. Ukikuwa na swali, basi unaweza kutuma message kupitia namba unazoziona kwenye video kwenye mtandao. Kwa heri.